Wito kwa bunge la kitaifa kufanya marekebisho ya sheria kuhusu uteuzi ili kuwawezesha walioshindwa kwenye uchaguzi kuteuliwa katika nafasi nyinginezo za uongozi. Wanawake hao wameelezea kuwa serikali ya kaunti ya Kisii imewapa kisogo tangu walipobwagwa kwenye uchaguzi uliopita. Shadrack Kariri na taarifa zaidi.
Wanawake hao ambao waliwania viti mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu uliopita katika kaunti ya Kisii, ikiwemo nafasi ya useneta, ugavana, ubunge pamoja na uwakilishi wadi, wamesema kuwa pana haja ya bunge la kitaifa kurekebisha baadhi ya vipengee vya katiba kuhusu uteuzi.
So at the end of the day, when we don't win elections, nobody holds our hand. We have vied more than three times, some of us, and nobody holds our hand because the law does not allow women who have vied to be nominated. For me, that is discriminative. We are asking our members of parliament to review that and ensure that at least women who have vied can also be nominated.
Wanawake hao wamefafanua kuwa katiba iliyopo haiwaruhusu wanasiasa waliowania kwenye uchaguzi mkuu kuchaguliwa katika nafasi nyinginezo za uongozi, wakisema kuwa sheria hiyo inawaathiri kisiasa.
We are yearning to be included in the leadership of this country and in the leadership of the county government because we want to participate actively in advancing the role of women in politics, peace, security and economic institutions.
Wanawake hao wamemtaka Rais William Ruto pamoja na serikali ya kaunti ya Kisii kuwateua wanawake katika nafasi za uongozi. Wanawake hao wameelezea kuwa japo uteuzi wa nafasi mbalimbali katika kaunti ya Kisii unafanyika, hakuna uwazi unaoshuhudiwa.
Deal is because the constitution changed from the previous one, where by the names of nominees were given after.